Wale mnakuja kanisani ndio niwalipie nyumba. Nikuone hapa siku moja. Nikuone hapa siku moja. Nikuone hapa ati nikulipie mtoto wako shule. Urudishe kule ulizaa. Lakini nikitaka mimi nisikie nimeguswa, I can help anybody. Lakini si utoke nyumbani tu uje kuniletea matabara hapa. Mimi nilikuletea yangu. You are not coming for God. You are coming for money. Kwenda kwa government. Hiyo ni imani tofauti. Kuna mwingine alinipigia juzi simu. Ananiambia ati mtoto wake ni mgonjwa, nimtumie pesa ya kununua dawa. Ni mshirika wangu. Wewe ni mshirika wa shetani. Mimi sina mshirika kama wewe. Unipigie simu nikutumie pesa ukanunue dawa. Wale mnataka madawa mkuje mchukue dawa hizi. Wewe uninipigia simu kuja uchukue dawa hapa. Ziko za kila aina. Badala ya unipigie simu niambie tuombe mtoto, na unaniita mtumishi wa Mungu. You are stupid. Mind your own business. Nisikuone hapa tena. Ishara zitafuatana na wale waaminio. Sijasema usikunywe dawa, kunywa. Kunywa mara 100. Huyu mwanamke alitumia madawa miaka 12 akatosheka nayo. Sasa badala uniambie nikuoneshe Yesu, unaniambia nikutumie pesa. Badala uniambie, unaniambia nikutumie pesa ununulie mtoto dawa. Mimi wrong number.